بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب فضل العلم تعلما وتعليما. Tunaendelea na mlango huu wa 241 min hadha alkitabi رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Mlango unaozungumzia fadhila za elimu, kujifunza na kufunza, kujifunza na kufundisha wengine. Kwenye majlisi iliyopita tulisoma aya alizozitanguliza al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala, kadhalika tukapata fursa ya kusoma hadithi ya kwanza na hadithi ya pili fil bab. Kwa hiyo leo tunaanza na hadithi ya tatu sawa na hadithi ya 1378. Qala wa an Abi Musa radhiyallahu anhu qala قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مثل ما بعثني الله به من الهدى والعلم كمثل غيث أصاب أرضا فكانت منها طائفة طيبة قبلت الماء فأنبتت الكلأ والعشب الكثير، وكان منها أجادب أمسكت الماء فنفع الله بها الناس فشربوا منها وسقوا وزرعوا، وأصاب طائفة منها أخرى إنما هي قيعان لا تمسك ماء ولا تنبت كلأ، فذلك مثل من فقه في دين الله ونفعه ما بعثني الله به فعلم وعلم، ومثل من لم يرفع بذلك رأسا ولم يقبل هدى الله الذي أرسلت به. متفق عليه. حديث يعني يبكي الإمام البخاري ومسلم kwenye sahihi zao min hadithi Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu amesema Mtume alayhi salatu wassalam: mathalu ma ba'athani Allahu bihi min alhuda walilmi, mfano wa kile nilichotumilizwa nacho na Allah azza wa jalla, mfano wa uongofu niliokuja nao na elimu, katika watu kuukubali huo uongofu na hiyo elimu, kamathali ghaithin asaba ardha, ni mfano wa mvua ilionyesha kwenye ardhi. Mimi Allah azza wa jalla kantumiliza kwenu nije na uongofu na elimu iwe sababu ya nyinyi kuelimika na kuongoka. Sasa jinsi watu walivyonipokea na kuupokea huu uongofu na elimu ni mfano sasa wa mvua. Mvua hii inatoka mbinguni na kuja ardhini. Jinsi gani ardhi imepokea hii mvua, ndivyo mlivyogawanyika nyinyi katika kupokea ujumbe wangu. Kamathali ghaithin asaba arda, ni mfano wa mvua ilionyesha kwenye ardhi. Alghaithu huwa almatara. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, ardhi ikagawanyika hivi. Fakanat minha, pakapatikana sehemu katika hiyo ardhi, au taifa tayyiba, sehemu nzuri, kipande cha ardhi kizuri. Qabilat almaa, kipande hichi mashallah kimepokea maji, kimepokea maji vizuri. Faambatatil kalaa walushba alkathir, majani pale yakamea na nyasi nyingi kadhalika zikamea. Alkala walushbu yote hii inatumika kwa maana ya nyasi, na huu mfano unapigwa kwa sababu matumizi ya nyasi wakati ule walikuwa wanaelewa zaidi kwa sababu ya ufugaji, lakini neno alkala linatumika kwa ajili ya malisho yawe yamekauka au mabichi, lakini alushbu inatumika kwa nyasi ambazo bado mbichi. Almuhim, ardhi hiyo imekubali maji, nyasi zikamea pale. Wakana minha ajadib, hii ni ardhi ya kwanza, ardhi nzuri mashallah, imepokea maji na nyasi zikamea. Wakana minha ajadibu, lakini pakapatikana upande mwingine, kipande kingine cha ardhi, ajadibu salba, Ardhi ngumu ambayo hainywi maji, Hainywi maji kwa haraka, kwa hiyo mvua inaponyesha maji yanakaa juu pale. Tofauti na ile ardhi ya kwanza imemeza maji, nyasi zikamea. Wakanat minha ajadibu, lakini pakapatikana kipande kingine kigumu ambacho hakinywi maji kwa haraka, kwa hiyo mvua ikinyesha maji yanakaa juu. Amsakatil maa, kipande hiki cha ardhi kimeyazuia maji, maji hayajasambaratika, mvua imenyesha maji yanabaki pale, lakini ardhi ile hainyonyi maji haraka. Ziko baadhi ya ardhi hizo hasa za majangwani, yani mvua ikinyesha kidogo tu maji yatakaa juu wiki nzima mpaka mbu anazaliwa hapo. Kwa hiyo hicho ni kipande cha pili cha ardhi. Fanafaa Allahu biha nnasa, lakini Allah azza wa jalla akawanufaisha watu kwa yale maji yaliyobaki juu. Ardhi yenyewe haijameza maji, mvua imenyesha maji yakabaki juu, kwa hiyo watu wakawa wananufaika na yale maji. Fasharibu minha wasaqau wazarau, wakanywa katika yale maji, wakamwagilia mashamba yao na wakalimia kadhalika mashamba yao. Hili ni kipande cha pili hiki cha ardhi. Wasaba taifatan minha ukhra, lakini pia mvua ikanyesha kwenye kipande kingine cha ardhi. Innama hiya qi'an. Alqi'an ni al-ardu almustawiya almalsa, ni ardhi iliyo sawasawa kama vile ardhi smooth, na ni ardhi ambayo hata mimea haimei kwenye ardhi hiyo. Sifa ya ardhi hii ambayo Mtume amesema qi'an, la tumsiku ma'an wala tumbitu kalaa, ni ardhi ambayo haishiki maji, yani maji hayabaki ikinyesha hapo, wala nyasi hazimei. Ardhi hii ndio inaitwa qi'an, kwa maana la tumsiku ma'an wala tumbitu kalaan. Na kwa tafsiri ya moja kwa moja neno qi'an wanasema hiya al-ardu almustawiya almalsa la nabata fiha, ni ardhi ambayo kwa ufupi hata mvua ikinyesha maji yanasambaratika, hayabaki pale. Kwa hiyo hapa tuna aina tatu za ardhi. Aina ya kwanza ni ardhi ambayo inapokea maji na inaotesha. Ardhi ya pili ni ardhi ambayo haimezi maji, haipokei maji, yanabaki tu juu na wala haioteshi, lakini watu watanufaika na hayo maji. Ardhi ya tatu, mvua ikinyesha maji hayabaki pale kabisa, ni kama vile yamenyesha juu ya mlima, maji yanateremka, lakini pia ni ardhi ambayo haioteshi mimea. Kwa hiyo jinsi ardhi zilivyopokea hii mvua ndivyo ambavyo nyinyi ambao nimewajia na elimu na uongofu mnavyopokea ujumbe wangu. Taban tutakuja kuona sasa namna gani tunaoanisha haya. Qala fadhalika mathalu man faquha fi dinillah, hivyo hivyo ndivyo ulivyo mfano wa wale ambao watajifunza katika dini ya Allah azza wa jalla, wa nafa'ahu ma ba'athani Allahu bihi, na wakanufaika na kile ambacho mmetumwa kwacho na Allah azza wa jalla, fa'alima wa 'allama, wakajifunza na wao wakafunza wengine. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'sa, lakini pia hapa tunapata mfano wa yule ambaye hajayatia maanani haya niliyokuja nayo. Lam yarfa bidhalika ra'sa, maana yake ni kupuuzia kitu. Wa mathalu man lam yarfa bidhalika ra'sa, kwa lugha ya moja kwa moja, na mfano wa yule ambaye hajainua kichwa chake kwenye hili, bi maana hajataka kuzingatia, amepuuza na hajatia maanani. Walam yakbal huda Allahi alladhi ursiltu bih, na wala hajakubali huo mwongozo wa Allah azza wa jalla ambao nimetumilizwa kwa mwongozo huo na Allah azza wa jalla. Hadithi hii tukiangalia mwanzoni mwake, miongoni mwa vitu ambavyo wanatueleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, alhathu ala alijtihadi fi talab alilmi wa ta'limihi liyakuna an-naf'u a'amma wa ashmala. Hadithi inahimiza juu ya kutafuta elimu pamoja na kuifundisha hiyo elimu ili manufaa yawe ni makubwa na yawafikie wengi. Na anasema Imamu Ahmad ibn Hanbal, hakuna kitu kizuri kama kutafuta elimu pale ambapo nia itakuwa ni sahihi, pale ambapo nia itakuwa ni sawa. Akaulizwa nia inakuwaje sawa? Akasema nia inakuwa sawa pale mtu atakaponuia kwenye kutafuta elimu kujiondoshea yeye ujinga na kuwaondoshea wengine ujinga. Hii ndio nia sahihi kwenye kutafuta elimu, kwamba mimi nasoma ili nijue, Li'abudu Allah ala basira, na baada ya mimi kujua niwajulishe wengine na wao watoke kwenye giza la ujinga waingie kwenye nuru ya haki. Kwa hiyo hadithi hii mwanzoni inahimiza hakika juu ya kutafuta elimu pamoja na kuifundisha elimu. Mtume alikuwa na elimu na alikuwa anatoa ilmu alayhi salatu wassalam. Lakini miongoni mwa maudhui kubwa iliyobebwa hapa ili tuelewe vizuri, anna nasa binisbati lililmi thalathatu asnaf, watu kwenye kupokea elimu wako makundi matatu, na ndio mfano aliotumia hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kundi la kwanza, yahfadhu alilma fayamalu bihi wa yuallimuhu ghayra fayanfa'u nafsahu wa ghayra. Hawa elimu wanaipokea, wanaihifadhi, inawanufaisha wao na inawanufaisha kadhalika wengine. Wao wamejifunza, wanaifanyia kazi ile elimu na wanawafunza kadhalika wengine ili wanufaike wao na wanufaishe wengine. Wa hadha afdalul ahwal wal asnaf. Na kwenye elimu yule ambaye ana hali hii ndiyo yuko kwenye hali bora. Umejifunza elimu ikakubadilisha, lakini pia ukawabadilisha wengine kupitia hiyo elimu, na ndicho kitu kinachotakiwa. Kwa yule ambaye anaingia kwenye kundi hili, huyu yuko nafasi nzuri katika mlango wa ilmu, amejifunza na akafunza wengine. Na hapa ndipo tunapopata munasaba wa hadithi hii kuwekwa chini ya mlango huu, babu fadli ilmi taalluman wa ta'lima, kujifunza elimu pamoja na kufundisha. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili, man yahfadhu alilma wa yanquluhu lighairihi mimman yastafiduna minhu duna an yakuna lahu ijtihadun fil amali bimuqtadah, ni wale ambao kweli wamehifadhi elimu na wanawafikishia wengine na wengine wananufaika, lakini wao kunufaika kwa elimu walionayo ni kidogo sana. Kweli kuna watu wamebobea, wamesoma, wachambuzi wazuri, wakisema wanasikika na wanaeleweka na watu wanabadilika kupitia maneno yao, lakini wao wenyewe wako mbali na kile ambacho wanakielimisha na kukifundisha. Wa hadha aqallu rutbatan mimman sabaq, na hawa wako daraja ya chini kuliko kundi la kwanza lililotangulia, kwa sababu watu wananufaika na elimu yao, lakini wao wenyewe hawanufaiki na elimu walionayo. Ile hali ilitakiwa wao wanufaike na wawanufaishe kadhalika wengine. Kwa hiyo huu ni mfano wa ile ardhi inayopokea maji lakini hainyonyi. Watu wanakuja wanachota, wanakwenda kumwagilia mashamba yao. Ardhi yenyewe imenufaika nini? Haina zaidi ya kutunza yale maji. Kwa hiyo kuna watu ndio hivyo, ni awiyatul ilmi, ni vyombo vya elimu. Watu wananufaika kutokana na elimu yao, fatawa, mambo mbalimbali, lakini wao wenyewe ni kama vile hawana hiyo elimu kabisa. Hadha sinfun thani. As-sinfu thalith wal akhir, kundi la tatu na la mwisho. Qala wa minhum man yu'ridu 'anil ilmi fala yasma'uhu liyantafi'a bihi wala yahfadhuhu liyanqulahu lighairi. Na kundi la mwisho ni kundi ambalo wameipuuza elimu, hawajifunzi ili wanufaike wala hawahifadhi elimu ili wakanufaishe wengine. Wa hadha sinfu min aswa'i nnas, na kundi hili ndio kundi ambalo limesimama nafasi mbaya zaidi, kwa sababu ni kundi lililopuuza elimu. Al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala ameitaja hadithi hii chini ya mlango aliyoupa anwani babu fadlu man alima wa allama, mlango unazungumzia fadhila za mtu aliyejifunza pamoja na kuwafunza wengine. Kwa hiyo hapa kama tulivyoeleza, faida kubwa ni mtu kujitahidi katika kutafuta elimu, na ili elimu yake iwe na manufaa zaidi, kwanza imnufaishe yeye mwenyewe, lakini pia aitumie elimu yake katika kuwanufaisha wengine. Ukirudi kwenye hadithi ya pili, katika wale wawili ambao tunaruhusiwa kuwahusudia au kuwahusudu, wa pili ni rajulin atahu Allahu alhikma fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, ni mtu ambaye Allah kampa ilmu, anaitumia kuwahukumu waliokosana na kuwajibu watu wanapokuwa na utata kwenye mambo ya dini, lakini pia anaifundisha elimu hiyo. Huyu amesifiwa na ndiye pia aliyesifiwa akawekwa kwenye kundi la kwanza kwenye hadithi hii ya Abu Musa radhiyallahu ta'ala anhu. Alhadithu arabi' قال عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لعلي رضي الله عنه فوالله La an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humrin na'am, khairun laka min humrin na'am. Muttafaqun alayh. Hadithi imepokea Imam al-Bukhari na Muslim fi sahihayhima min hadithi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala li Ali, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema kumwambia Ali ibn Abi Talib, na haya aliambiwa Ali lakini yanamhusu kila Muislam. Fa wallahi, na hapa kwa jina la Allah, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida, Allah kumuongoza kupitia wewe walau mtu mmoja. La an yahdiya Allahu bika, Allah kumuongoza kwa sababu yako, rajulan wahidan, mtu mmoja tu, wanimlingania katika haki, akatoka kwenye ukafiri akaja kwenye Uislamu, akatoka kwenye bid'a akaja kwenye sunna, alikuwa haswali akawa anaswali, khairi yoyote, japo khairi kubwa ni ule ukamilifu wa imani. Wanimlingania akaacha batil akaja kwenye haki, akaacha dini isiyokuwa ya sawa akaja kwenye dini ya sawa. Hii ndio anwani kubwa ya hii da'wa, lakini panaingia chini yake kila da'wa uliyoifanya ikambadilisha mtu kutoka kwenye njia isiyokuwa ya sawa akaja kwenye njia ya sawa. Kama mifano tuliyoitoa, alikuwa ni mtu wa bid'a, ukamlingania mashallah akawa mwana sunna. Alikuwa ni mtu anayepuuza ibada, ukamlingania akawa ni mtu anayejali ibada. Kama ni mwanamke alikuwa hajali stara, ukamlingania akawa anajistiri, mashallah. Zote zinaweza zikamezwa walau kwa kiasi fulani na hadithi hii. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan, Allah kumuongoza mtu mmoja kupitia wewe, khairun laka, ni bora kwako hii kwenye malipo, min humrin na'am, kuliko kupewa ngamia mwekundu. Wa al-iblu al-hamra kanat anfas al-amwal inda al-arab, na hawa ngamia wekundu walikuwa ni katika mali za thamani sana kwa Waarabu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anachobainisha hapa, anamwambia Ali ibn Abi Talib, na ujumbe unafika kwa umma wote. Allah akikupa taufiki ukamfanyia da'wa mtu mmoja akaongoka kwa da'wa hiyo uliyomfanyia, malipo ulioandaliwa na Allah azza wa jalla ni makubwa kuliko kulipwa katika hii dunia ngamia mwekundu. Yani malipo yako ni zaidi ya hapo. Haya maneno ya mwisho mara nyingi baadhi yetu tunayasoma ndivyo sivyo, na hivi yalivyoandikwa hapa ndivyo yanavyosomwa. Hum, mim inakuwa na sakna, humrin naam, humri, alhumru sio humur, sababu humru ni wingi wa ahmar, humru wekundu, ahmar mwekundu. Kwa hiyo ahmar mmoja, wengi tunasema humr bisukuni almim. Hii mimu ukiweka dhamma humu inabadilika kabisa, inakuwa ni jamu himar. Jamu himar, punda. Punda anaitwa himar, wingi wake ni humur. Humur. Na hapa kilichokusudiwa ni rangi ya hao ngamia. Kwa hiyo ukisoma hili neno khairul laka min humurin na'am, ni bora kwako kuliko punda ngamia, yani maana inakuwa ni badilika kabisa. Kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara al-asad, yani al-qaswara al-asad. Kwa hiyo neno humur kama kuna mtu atalisoma hivyo maana itakuwa imebadilika, anatakiwa asome kama ilivyoandikwa hum, humri an-na'am, wa an-na'am al-ibil, manake na'am hapa maana yake ni ngamia. Na huu ni utajiri wa lugha ya Kiarabu kiasi ya kwamba mara nyingine hata ukibadilisha haraka maana pia inabadilika. Leo ni siku gani? Ijumaa. Kiarabu yaumul jumua au yaumul jum'a? Jumua, jumu au jum. Mim dhamma, mim sakna. Mbona mnaunguruma sasa? Yaumul jumua, jumua, yaumul jum'a. Hii kwenye Ijumaa zote ni sawa. Yaumul jum'a kwa mimi ya sakna jum'a sawa. Yaumul jumua pia ni Pia sawa, lakini al-afsahu, sahihi zaidi, fasaha zaidi ni jumua, min dhamma, jumua. Kwa nini unasema fasaha zaidi? Sababu ndiyo iliyokuja ndani ya Qur'an, Idha nudiya lis-salati min yawmil jumua, min yawmil jumua. Kwa hiyo kama unataka kuongea Kiarabu fasaha zaidi unasema yaumul jumua. Kama unataka hiki cha mtaani ambacho pia sio si sawa, sawa pia yaumul jumua, utasema al-yawma yaumul jum'a, jum'a. Lakini kama unataka kuongea ile Kiarabu yenyewe unasema al-yawma yaumul jumua, na kweli leo ni siku ya aljumua. Taban hadithi hii ina faida kadhaa, miongoni mwa hizo fadlu da'wati ila Allah azza wa jalla. Hadithi inabainisha fadhila za kulingania katika njia ya Allah azza wa jalla, fadhila za kufanya da'wa. Na miongoni mwa mambo makubwa ya fakhri ni pamoja na suala zima hili la kulingania fi sabilillah. Lakini kama tutakavyokuja kuona muda si mrefu, ala basira, unatakiwa uwe unakijua kile unachokilingania hata kama ni kidogo. Lakini fil muhim, miongoni mwa mambo ambayo fadhila zake ni kubwa, ad-da'watu ila Allah. Na wanasema ad-da'watu ila Allah ilikuwa ndio jukumu kubwa la mitume, kulingania watu katika njia ya Allah. Madamu mitume ni vipenzi wa Allah, Allah akalifanya hilo kuwa ndio jukumu kubwa kwao. Hii ni ishara kwamba kweli kulingania katika njia ya Allah ni jambo la kheri na ni jambo kubwa. Lao ingelikuwa kuna kingine chenye thamani zaidi, basi Allah ingewapa mitume jukumu hilo. Lakini madamu kawapa jukumu la da'wa, maana yake ni kwamba ndio jambo lenye kheri kubwa. Aidan min fawaidi alhadith alhathu ala hidayati alkhalqi ila alhaqi. Hadithi pia inahimiza kuwaongoza watu kwenye haki. Wadhālika la yahsulu illa bililmi, na hii haiwezekani isipokuwa pale unapokuwa na elimu. Kwa hiyo kama vile anataka kusema himizo la kufanya da'wa limebeba ndani yake himizo juu ya elimu, kwa sababu kama tunavyosoma ndani ya Qur'an, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani. Kwa lazima pawepo na basira, ile elimu na utambuzi, kile unachokilingania uwe unakijua. الحديث الذي بعده قال: وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: بلغوا عني ولو آية، وحدثوا عن بني إسرائيل ولا حرج، ومن كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. رواه البخاري. حديث أن يبكي الإمام البخاري رحمه الله تعالى في صحيحه من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما كو متومي عليه الصلاة والسلام قال، متومي amesema بلغوا عني ولو آية, fikisheni kutoka kwangu hata kama ni aya moja. Balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu hata kama kile mnachokifikisha ni aya moja tu. Wahadithu an bani Israila, wahadithu an bani Israila, na hadithianeni, elezeaneni kuhusiana na wana wa Israil na yale yanayowahusu. Wahadithu an bani Israila, na hadithieni kuhusiana na bani wa Israil. Tutakuja kuona katika faida maana iliyokusudiwa zaidi. Wahadithu an bani Israila, na hadithieni kuhusiana na bani Israil. Wala haraja, wala hakuna ubaya kwenye hilo katika kuhadithia yale yanayowahusu banu Israil, la haraj, hakuna ubaya. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, waman kadhaba alayya mutaammidan, na atakaye danganya juu yangu kwa maksudi, atakayedanganya juu yangu kwa maksudi, unasema mtume kasema na mtume hajasema, falyatabawa maq'adahu minan nar, basi aandae makazi yake motoni. Falyattakhidh linafsihi manzilan fi nnar.
basi ajichagulie makazi yake motoni. Bimaana kumsemea uongo Mtume alayhi salatu wasalam ni moja katika sababu zitakazowaingiza watu motoni. Hadithi hii ina faida kadhaa. Miongoni mwa faida hizo ni wujubu talabil ilmi, ni wajib na ulazima wa kutafuta elimu. Sababu Mtume hapa ametuhimiza balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu walau aya moja. Hiyo aya pia unatakiwa uwe unaijua. Kwa kama vile anatufunza kwamba jamani, jifunzeni, mkishajifunza fikisheni kile ambacho mmejifunza. Fadalla alhadithu ala wujubi talab alilmi liyatamakkana min tablighi shari'ati Allah azza wa jalla, ili mtu sasa apate ule uwezo wa kuifikisha sheria ya Allah azza wa jalla. Na wanasema wanazuoni, wa huwa min alfurud alkifaiya allati idha qama biha ba'd almuslimina saqata alwujubu 'anil baqin wa in lam yaqum biha ahadun athima aljami'. Na kufanya da'wa ni fardhi kifaya. Wakilifanya hilo jambo baadhi ya Waislamu, ule uwajibu unakuwa umewaondokea wengine, lakini watu wote wakiacha kufanya da'wa, basi watu wote wanapata madhambi. Alafu akatwambia Mtume hapa alayhi salatu wasalam kataja aya. Je, tunachotakiwa kufikisha ni aya tu? Yani hatutakiwi kufikisha hadithi? Wanasema wal amru bitablighi alquran alladhi takaffala Allahu bihifdhihi tanwihun bitablighi alhadith. Na amri ya Allah azza wa jalla juu ya kufikisha Qur'an, kufundisha Qur'an, Qur'ani ambayo Allah amebeba jukumu la kuilinda, hapa ndani yake kuna agizo juu ya kufikisha hadithi alladhi turika hifdhuhu linnas, hadithi ambazo utunzaji wake wameachiwa watu. Ndio maana kuna hadithi dhaifu, sijui kuna sahihi, jinsi watu walivyozichezea. Kwa hiyo watu ndio wana jukumu la kulinda hadithi, tofauti na Qur'an. Qur'an hakuna atakayeweza kuichezea, na akiichezea itajulikana hii imechezewa. Lakini kwenye hadithi, pamoja na kuwa Allah kawahitari watu wawe ni masimba kwenye kulinda hadithi, lakini wapo pia waliochezea hadithi na wakaja kubainika. Kwa hiyo kama Allah au Mtume alayhi salatu wasalam ametuagiza tufikishe walau aya moja, manake kwenye agizo hili kumebebwa pia agizo jingine la kufikisha na kufundisha hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aidan, miongoni mwa faida kama wanavyoeleza ahlul ilmi, jawazu tahadduthi amma jara li bani Israil, inafaa sasa kuhadithia kwa yale yaliyojiri kwa Banu Israil. Banu Israil ni katika kaumu waliokuwa wakorofi sana. Kuna mengi ya kuelezea kuhusiana na Banu Israil. Kwa hiyo hadithi hii imetoa fursa hiyo, wahadithu an Bani Israila, elezeeni kuhusiana na Banu Israil. Katika yale ambayo yanaingia kwenye ruhusa hii ni kuelezea yale yaliyojiri kwa Banu Israil, liakhdhi al-ibra wal-idha, kwa ajili ya kupata mazingatio kwamba walifanya hivi pakatokea hivi. Waliwasumbua sana mitume wa Allah, kama ambavyo walimsumbua sana Nabiullahi Musa. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alipokwenda mbinguni kwa ajili ya kufaradhishiwa hizi swala tano, ambapo mwanzo zilikuwa 50, wakati anashuka akakutana na Nabiullahi Musa, umepewa ngapi? 50. Akaambia hapana, hapana, mimi nimekaa na Banu Israili walikuwa wakorofi sana wale watu, na kwa watu wako hawa hawataweza hizi swala, nenda kwa Allah azza wa jalla muombe punguzo. Kenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara kadhaa anapunguziwa tu mpaka zikafika 5. Allah akamwambia hapo zimefika mwisho, hizo ni 5 kwa 50. Kufika kwa Musa, wakati anateremka, Musa akamwambia 5 bado nyingi, nenda kaombe punguzo. Musa akasema, Nabiullahi Muhammad akasema hapana, inatosha, mimi mwenyewe pia naona haya, kama hizi 5 zitawashinda tena wataweza ngapi? Kwa hiyo tukaletewa hizo swala 5. Taban katika yale aliyosema Nabiullahi Musa, anasema mimi nina experience katika kuongoza Banu Israila, walikuwa ni watu wakorofi. Na kweli Banu Israila walikuwa wakorofi. Yani hata ukisoma ndani ya Qur'an historia yao inatajwa sana yenye mahusiano na Nabiullahi Musa, wamemsumbua kweli kweli. Ukisoma tu Suratul Baqara utakutana na matatizo yao huko. Katika habari za mwanzo mwanzo hapa mashuhur ni ile habari ya ng'ombe. Suratul Baqara inaitwa sura ya ng'ombe kwa sababu ya kisa hicho. Kuna mtu alimuua, alafu akaona waje kwa Nabiullahi Musa kupata ushauri kwamba tunafanyaje ili kumjua muuaji. Wakaambiwa idhbahu baqara, basi chinjeni ng'ombe.
Ilikuwa inatosha tu watafute ng'ombe wamchinje, lakini wakaanza maswali, ng'ombe huyo yukoje, rangi yake ni ipi? Wakapewa rangi ngumu hawajawahi kuona. Wakaambiwa tafuteni ng'ombe wa rangi ya njano, yellow. Nyinyi mshawahi kumuona wa rangi hiyo? Kama hii ya kioo hapa takriban, hii cha katikati. Mshawahi kukutana naye huyo hata kwenye usingizi? Yaani hata kama hujawahi kumuota, sidhani kama hivi kawaida yupo. Kwa hiyo walimtafuta na walishika adabu, japo baadaye walimpata kwa gharama sana, wakamchinja. Faqulna dribuhu bi ba'dihha, wakaambiwa chukueni kipande mpigeni huyu maiti. Walipompiga nacho kama ni kipande cha mguu paja yule, umeuliwa na nani? Na fulani, alafu akafa tena. Kadhalika yuhyi Allahu almauta wa yurikum ayatihi. Lakini baada ya hapo tena wakazidi kuwa wakaidi, na kuna vitu vingi walivifanya Banu Israila vile vya ukorofi wao na hatma yao jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anasema wahadithu an bani Israila, hadithieni kuhusiana na Banu Israili. Kuna mambo mengi ya kuzingatia katika maisha yao kwa sababu ya kupata mazingatio. Sharitata alla yakuna alhadithu mimma thabata kadhibuhu, lakini kwa sharti yale tunayoelezea yasiwe ya uongo yanayohusiana na Banu Israili, kwa sababu mengine yameelezwa kwenye vitabu vyao, kwenye Taurat ambapo wanaita Agano la Kale, wamekusanya ndani ya Bible wanaita Agano la Kale, na hiyo Injili wanaita Agano Jipya. Yamo humo yaliyoelezewa kuhusiana na Banu Israil, na ndani ya Qur'ani yaliyoelezewa yameelezewa tu kwa mukhtasar. Inawezekana mtu akapata shauku kujua zaidi yale yaliyopo kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo si vibaya, almuhimu yasiwe yale mambo yamethibiti uongo wake. Wayataharra ma kana thabitan wa aqrab ila ash-shar' al-islami, na mtu aangalie yale ambayo yamethibiti na yako karibu zaidi na sheria ya Uislamu. Wahadithu an bani Israil. Lakini pia miongoni mwa tafsiri wanazostaja wanazuoni, wahadithu an bani Israil, hadithieni kuhusiana na Bani Israil yale yaliyomo kwenye vitabu vyao, madamu hayapingani na sheria ya Allah Azza wa Jalla. Mara nyingine unaweza ukatumia kama hoja kwamba nyinyi kwenye agano lenu la kale mna 1 2 3, mbona mnavyoishi ni tofauti? Na wanazuoni wamegawa al-Israiliyat, habari zilizopokelewa kutoka kwenye vitabu vyao, kwenye sehemu takriban kama tatu. Sehemu ya kwanza, yale ambayo ukweli wake umethibiti hata ndani ya Qur'an, haya hakuna ubaya kuyahadithia. Sehemu ya pili, yale ambayo Qur'an imethibitisha uongo wake, inawezekana yametajwa huko lakini Qur'an ikasema hayo sio sahihi, hayo tunatakiwa tuepuke. Alafu sehemu ya tatu ni ile ambayo imenyamaziwa, hatujui ukweli wake na uongo wake. Hii pia wanasema hakuna ubaya katika kuihadithia, lakini kile ambacho tumeruhusiwa zaidi ni kile kilichothibiti ukweli wake. Na taban hata wao wenyewe Mayahudi walikuwa wanajaribu kuichezea Taurat, ile agano la jipya walikuwa wanaichezea, agano la kale hilo walikuwa wanachezea sana, yani kubadilisha yale maandiko jinsi yalivyo, mara nyingine pia kuyaficha, na kwa uongo wako vizuri. Yani mpaka leo Mayahudi kwa uongo wako vizuri, ni qaumun buhtun, ni waongo kushinda maelezo. Hata kudanganya mitume wa Allah kwao ni kitu cha kawaida tu. Walipomtilia sumu mtume alayhi salatu wasalam kwenye vita vya Khaibar, walimtilia sumu kwenye nyama ya mbuzi kwenye mkono, na mtume alikuwa anapenda adhiraa, nyama choma nini hivi, supu, alikuwa anapenda sana mkono. Una utamu, unawahi kuiva, lakini uko mbali na sehemu za uchafu kwenye mnyama. Kwa hiyo kuna mama mmoja anaitwa Zainab bintul Harith, alikuwa ni mke wa Salamu ibn Mishkam, Mayahudi hao. Mtume alipokuja Khaibar akauliza anapenda nini kwenye nyama, akaambiwa anapenda mkono. Tia sumu, akatia sumu hasa. Mtume akang'ata ile nyama akatafuna, kabla ya kumeza ile nyama ikasema niteme nina sumu. Akaitema alayhi salatu wasalam. Yuko sahaba mmoja alikula na ikawa ni sababu ya kifo chake. Bishr, anaitwa Bishr ibn al-Bara. Kwa hiyo baada ya hapo Mtume alayhi salatu wasalam akawakusanya Mayahudi, akawauliza maswali matatu. Akamwambia nakuulizeni maswali matatu, msinidanganye. Wakamwambia tutakwambia kweli tu, wewe uliza. Swali la kwanza akauliza, baba yenu nani? Asili nyinyi Mayahudi baba yenu nani? Wakamdanganya. Akasema baba yetu ni fulani. Akamwambia uongo, baba yenu si huyo, ni fulani. Sawa. Swali la pili, Mtaniambia kweli? Tutakwambia kweli. Man ahlu nar, watu wa motoni ni kina nani? Wakasema sisi, yani wao Mayahudi, tutakuwepo kidogo motoni, alafu tutatoka, mtakuja nyinyi ndo mtakaa milele. Bwana Mtume akamwambia kweli nyinyi mtaingia na hamtatoka, na sisi hatutakuja baada yenu. Niwaulize swali la tatu, mtanijibu ukweli? Wakasema uliza. Je, mmeweka sumu kwenye nyama mlioniletea? Wakasema hii tumeweka sumu, hiyo hatukudanganyi, tumeweka sumu. Kwa nini mmeweka sumu? Tumeweka sumu kwa sababu tulijua kama we ni muongo, hutajua kama hii nyama ina sumu, utakula na utakufa, na ukifa itakuwa kheri kwetu, tumemuua muongo. Lakini kama wewe ni mkweli, utaletewa tu wahi kwamba hii nyama usile, ina sumu, na hutakula. Na ndicho kilichotokea. Sasa kwa majibu haya mnafikiri walimuamini? Wala hawajamwamini. Na kweli Mtume alitafuna tu ile nyama, hajameza. Kwa hiyo Banu Israila wana vitu vingi vya uongo uongo. Kwa hiyo zile riwaya zinazotujia kupitia wao ni muhimu sana kuzichunguza. Kitabu chao hiki Taurat kimeeleza vitu vingi kwa mchanganuo ambao haupo ndani ya Qur'an. Qur'an ikieleza jambo hasa, mambo yaliyopita, inatoa tu ile picha ya mazingatio. Sasa kuna baadhi ya aya ndani ya Qur'an zinazozungumzia Banu Israili na baadhi ya matukio ambayo tafsiri yake iko ndani ya Taurat, na Taurati ndio hiyo iliyochezewa. Kwa hiyo wanazuoni wanaweka hilo angalizo. Miongoni mwa vitabu vilivyoathirika na Taurat ni vitabu vya tafsiri. Kuna mambo yametajwa, kwa hiyo watu wafasiri wa Qur'ani wakati wanataka kutafsiri wanakosa yale maelezo ya kina, inabidi wakaangalie mpaka huko. Kwa hiyo Mtume akatoa angalizo hilo, wahadithu an bani Israila wala haraj, hadithi yeni kuhusiana na Bani Israila wala hakuna ubaya, lakini hadithi yeni kile ambacho ni cha kweli na ni sahihi. Kwa hiyo lazima kuzingatia suala hilo. Katika tafsiri zilizoathirika ni tafsiri ya Ibn Kathir, amenukuu baadhi ya vitu kutoka huko na tafsiri nyingine mbalimbali. Waman kadhaba alayya mutaammidan, twende kwa haraka haraka. Waman kadhaba alayya mutaammidan, na atakayenidanganyia, atakayesema uongo akauegemeza kwangu kwa maksudi, falyatabawa maqadahu minan nar. Hapa faida tunayopata, alkadhibu fi dini llahi azza wa jalla wa ala lisani rasulihi min akbar alkabair allati tuaddi bifa'iliha ila an-nar. Yani uongo, ukisema uongo ukauegemeza kwa Allah azza wa jalla au ukauegemeza kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ni katika madhambi makubwa ambayo humpelekea mtu kuingia motoni. Hivyo basi kinachotakiwa alhathu ala taharri sidqi fil kalami walhaita fil hadithi hatta la yaqa fil kadhib wa khasatan fi shar'i Allah azza wa jalla, kujitahidi kuepuka uongo na kuutafuta ukweli kwenye mazungumzo yote kwa ujumla, lakini hasa pale unapoizungumzia sheria ya Allah kupitia maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hadha la shakka yahtaju ila alilmi as-sahihi wad-daqiq, na hili linahitajia elimu sahihi na elimu ambayo ina umakini. Taban kuna mmoja sijui anaitwa Nuhu ibn Abi Maryam, kitu kama hivyo, alitunga hadithi dhaifu. Kila sura ndani ya Qur'ani akaiwekea hadithi kwamba atakayesoma sura hii atapata 1 2 3 4 5, kila sura atakayesoma sura hii atapata hivi na hivi. Akaulizwa kwa nini umefanya hivyo? Akasema nimeona bana watu wameshughulishwa na kusoma vitabu vingine, vitabu vya tarikh vya Ibn Ishaq, vitabu vya fiqh vya Imam Abu Hanifa, nikaona wameipa mgongo Qur'an. Kwa hiyo nikaona ili niwarudishe watu kwenye Qur'ani nitangaze hizi hadithi. Kwa hiyo kila aya nikaiwekea hadithi inayobeba fadhila za kusoma, yani kila sura nikaiwekea hadithi inayobeba fadhila za kusoma sura hiyo. Lengo langu ni zuri tu, ili watu waje kwenye Qur'an. Kwa hiyo mimi nimedanganya kwa maslahi ya Mtume, sababu Mtume na yeye pia anapenda watu wasome Qur'an. Kwa hiyo anasema ana kadhabtu linnabii ma kadhabtu ala nabii, nimedanganya kwa maslahi ya Mtume, si yamdanganyia Mtume. Huu uongo niliosema, nimeusema huu uongo kwa sababu unalipa. Lakini mwisho wa siku ukitunga hadithi ambayo Mtume alayhi salatu wasalam Si maneno yake na wala hajayasema, alafu ukayaegemeza kwake, hapa unapata madhambi madamu umelifanya hilo kwa maksudi. Na sisi tunaishi katika zama ambazo mashallah njia za kuthibitisha hadithi zimekuwa rahisi sana. Siku hizi kuna mpaka application huko, una download tu, unaandika hata neno moja inakuletea hadithi nzima, alafu inakwambia sahihi, dhaifu, kaipokea fulani kwa nambari fulani, kaipokea fulani kwa nambari fulani, kama ni sahihi kaisahihisha fulani, kama ni dhaifu kaidhoofisha kadhalika fulani. Mfano kuna application inaitwa Albahithu Alhadithi. Albahithu Alhadithi, mkijaliwa huko baadaye kuwa na smartphone, ni katika application zitakazowasaidia hizi. Unaandika maneno mawili matatu ya hadithi, inakuletea hadithi zote zenye maneno hayo, na ile unayoitaka utaikuta hapo, lakini pia utaona iko kitabu fulani kwa nambari fulani, hukumu yake sahih au dhaifu. Kwa hiyo njia zimekuwa nyepesi katika kuhakiki hadithi, tofauti na hapo mwanzo. Mwanzo kweli watu walikuwa wanaminyika sana ili kujua hadithi hii sahihi au si sahihi, ilikuwa ni mchakato. Pamoja na hivyo, wao walikuwa makini kuliko sisi katika zama zetu ambazo imekuwa rahisi mno kuhakiki hadithi. Kwa hiyo ni muhimu kuwa makini, hasa katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qur'ani yote imetimia, na kwenye Qur'an wala hatuna shaka, lakini kwenye hadithi watu wameingiza sana mambo yao, wakachezea chezea sana. Kuna zama zilifika ikawa kila mwenye lake anatunga hadithi yake. Ukisoma kitabu Makanatu Sunna, wameeleza huko miongoni mwa sababu za hadithi dhaif, wengine walikuwa wanatunga kwa ajili ya kunusuru madhehebu yao, wengine kwa ajili ya kutetea miji yao, wengine mpaka kazi zao. Yaani mtu akiona kazi yake haiendi atafuta hadithi. Wanasema ilitokea sijui Baghdad, kuna mtu ana duka la samaki, biashara ya samaki imedoda, akaandika pale, man akala samakata yawm aljumaa dakhala aljanna, atakayekula samaki siku ya Ijumaa ataingia peponi. Kwa hiyo watu wakitoka msikitini, kuna hadithi pale, wote wanakuja dukani kununua samaki. Hadithi ya uongo kwa ajili ya kutafuta riziki. Nasalullah assalamata wal afia. Leo tuishie hapa, majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi zilizosalia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.